Vyo mamia na maelfu ya watu ambao wanaendelea kuwasili katika viwanja hivi vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere Sabasaba, barabara Kilwa, Dar es Salaam. Maonesho haya yanawavuta watu kutoka mataifa mbalimbali ulimwenguni kuja katika maeneo haya, huku utaratibu kwa watu wa kawaida ambao ni wananchi wanakuja kutizama vitu mbalimbali, bidhaa mbalimbali kutoka kwa wafanyabiashara wakubwa na taasisi ambao zipo eneo hili. Basi kiingilio huwa ni shilingi 3,000 kwa mwaka huu. Maonesho ya biashara yanayojulikana kama Sabasaba yalianza tangu mwaka 1962 yakiwa ni maonesho ya kilimo yaliyokuwa yakifanyika katika viwanja vya Wizara ya Biashara na Ushirika. Maonesho haya yalikuwa na lengo la kukuza kilimo na ushirika. Mwaka 1978 serikali iliunda Bodi ya Biashara ya Nje kupitia sheria ya namba 5 ya mwaka huo. Bodi hiyo ilipewa mamlaka ya kushughulikia usafirishaji wa bidhaa za Kitanzania nje ya nchi. Bodi ya Biashara ya Nje ilipewa pia dhamana ya kukuza ushirikiano wa biashara ya kimataifa kupitia maonesho ya kibiashara, kufanya utafiti kuhusiana na biashara. Miaka ya hivi karibuni maonesho hayo yamekuwa yakishirikisha nchi takribani 20 kutoka kusini mwa Afrika SADC. Vilevile yamejulikana kama maonesho ya biashara ya kimataifa Dar es Salaam na viwanja vinajulikana kama viwanja vya maonesho vya Mwalimu Nyerere. Mnamo Mei 13 mwaka huu 2025, mkurugenzi wa Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania TanTrade Latifa Hamisi alisema kuwa maonesho ya 49 kimataifa ya biashara maarufu kama Sabasaba yatafanyika kuanzia Juni 28 hadi Julai 13, 2028 2025 katika viwanja vya Julius Nyerere, ambapo alipokuwa akizungumza na wanahabari katika ukumbi wa CBE jijini Dodoma, Latifa alisema kauli mbiu ya mwaka huu ni maonesho ya kibiashara ya kimataifa Sabasaba, fahari ya Tanzania, na kueleza kuwa lengo la maonesho hayo ni kutoa fursa kwa wafanyabiashara wa ndani na nje ya nchi kukutana, kubadilishana uzoefu, kutafuta masoko pamoja na kujifunza teknolojia mpya. Aidha, maonesho hayo yamekuwa pia sehemu ya kujifunza kwa wanafunzi kutoka vyuo mbalimbali nchini. Kama unavyoona, idadi ya maelfu ya watu wamefika katika viwanja hivi kushuhudia. Maonesho haya yalianza tangu Juni 28 hadi kutamatika kwake Julai 13 mwaka huu wa 2025. Karibu Sabasaba, karibu katika maonesho haya ya Sabasaba. Timu Unyakyusani Online TV tutaendelea kukujuza kile ambacho kinaendelea kufanyika katika viwanja hivi.
Ili tuwahi tuende kule.
Sasa ni muda mwafaka wa kutembelea mabanda mbalimbali, na hapa tukaanza na banda la Wizara ya Maliasili na Utalii kujionea viumbe hai wanaosifika mwituni. Hawa ni kobe, kobe wakubwa waliopata kuishi miaka 100. Huyu ni chatu, nyoka hatari mwituni mwenye uwezo wa kumeza viumbe mbalimbali. Idadi ya watu waliendelea kushuhudia pia uwepo wa mnyama aitwaye chui, huku akiwa na aibu ya kutizama watu wanaomtizama yeye. Hakika banda hili la Wizara ya Maliasili na Utalii linapendeza. Wahudumu nao kutoka Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania TAWA waliendelea kutoa maelekezo kwa wananchi waliokuja kushuhudia maonesho haya ya Sabasaba, ambapo kiingilio ni shilingi 1,000 kwa watu wazima na watoto shilingi 500. Ndege wa kuvutia wanaokula mizoga nao tulipata nafasi ya kuwaona. Hakika banda hili linavutia. Maelezo.
Maelezo ya chui nayo pia yalitolewa, tabia zake, chakula chake na mambo mengine.
Au labda muda mfupi baada ya kuzaliwa. Tayari akishakuwa mkubwa, lakini unaweza ukakadiria hao wanyama kwamba mnyama huyu ninavyomuona ni mtoto, huyu ni kijana, huyu ni mkubwa. Kwa makadirio hayo, huyu tayari ni mkubwa. Na chita mkubwa kabisa akishakuwa mkubwa anaweza akafika akarenji uzito hadi wa kilo 35 mpaka 60. Kwa ukimwangalia huyu unaona kwenye kg 35.
Hawa wagombani hawa, shamba moja wanakaa.
Wakati mwewe anakuja kuwachukua.
Karibu tena ndani ya banda la Wizara ya Maliasili na Utalii. Kamera zetu hazikuishia ndani tu, pia tukaangazia nje ya viwanja hivi vya maonesho ya Sabasaba, hapa viwanja vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Wasafirishaji nao pia mambo si haba, abiria ni wa kutosha wanaotoka kutizama kile ambacho kinafanyika katika viwanja hivi.
Epuka foleni, nunua tiketi yako kiganjani kwa kutumia M-Pesa. Wakala wa M-Pesa yuko hapa kukujazia salio. Epuka foleni, nunua tiketi yako kiganjani kwa kukujazia salio. Epuka foleni, nunua tiketi yako kiganjani kwa kutumia M-Pesa. Wakala wa M-Pesa yuko hapa kukujazia salio. Epuka foleni, nunua tiketi yako kiganjani kwa kutumia M-Pesa. Wakala wa M-Pesa yuko hapa kukujazia salio.
Bidhaa itaendelea kuishi. Jamani, amepanda.
Imekuletea fresh Kongwa Beef na Kongwa Beef nyama choma. Kongwa Beef ni nyama yenye ubora wa kimataifa kwa afya ya familia yako.
Siku ya leo na ofa zetu, karibuni sana. Wageni kutoka mikoa mbalimbali, wageni.
Ngoja niwawekee baba, na wewe njoo uonje chai ya amla na kivumbasi.
Amla.
Jamani, ni tamu sana hiyo amla.
Hii nini? Ya nini?
Amla ni tunda ambayo inapatikana India, Tanzania ni matunda ya porini. Inaondoa sumu mwilini, inaondoa mafuta, inaimarisha mifupa, inazuia tezi dume, inaondoa uchovu, inatoa gesi. Kweli? Mama watoto huko naelezewa huko na kunywa chai.
Kwa hiyo unakunywa kama chai.
Ni chai.
Unatia
Kwanza hiyo chai majani yake haya ni kivumbasi na masala kama karafuu,
Na hii dada amesema hii kazi yake nini? Hii kazi yake nini?
ndio ipo hivi.
mdalasini. Na maana.